Namna tuelekee mkoani Dodoma ambako baadhi ya wabunge wameishauri serikali kuweka utaratibu maalum utakaowezesha kuwadhibiti wanunuzi wa mazao ya ngali shambani, ikiwa ni njia ya kumwezesha mkulima kupata faida.
Hali kadhalika wabunge hao wameipongeza serikali kwa kuondoa tozo mbalimbali katika baadhi ya mazao ikiwemo korosho na tumbaku na hivyo kunyanyua kipato cha wakulima. Mwandishi wetu Grace Kingalame aliyepo bungeni mjini Dodoma ana taarifa kamili.
Wabunge wakiendelea kuishauri serikali kupitia bajeti kuu yake kwa mwaka wa fedha 2016-2017, ikiwa ni bajeti ya kwanza kwa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Magufuli na falsafa yake ya hapa kazi tu. Baadhi ya wabunge hasa wa mikoa ya kusini kunakolimwa zao la korosho kwa wingi wameipongeza serikali kwa kuwaondolea adha ya tozo wakulima na kuisihi serikali kutoa elimu kwa wakulima hao ili kuondokana na uvumi kwamba kuondolewa kwa tozo hizo kunaenda kuua mfumo wa stakabadhi ghalani.
Mimi kwa jinsi nilivyoona ile kuondolewa kwa tozo tano zilizoondolewa na serikali hazitaathiri mfumo wa stakabadhi ghalani.
Mfumo wa stakabadhi ghalani unabaki kama ulivyo, isipokuwa tunachokiomba tu serikali itoe waraka mapema ili kutoweka mgongano katika utekelezaji wa maagizo haya.
Kilio cha wakulima kilikuwa kikubwa sana. Wakulima walikuwa wanadai kwenye vyama vya msingi zaidi ya bilioni 1.
Tozo hizo zingeweza kupunguzwa zaidi ili kumpunguzia mkulima wa kahawa mzigo.
Lakini nini kifanyike kuhusiana na minada na mfumo wa stakabadhi ghalani?
Mnada ni dhana tu. Kwa hiyo inawezekana badala ya kukutana watu Mtwara, wakutana na Nyamba, wakutana na Himba na korosho zikachukuliwa kwenye vyama vyetu vya msingi bila kuathiri huo mfumo.
Tunachotaka hapa kwamba kuna ile tozo ambayo inatozwa ya shilingi 10 kama sitakosea, ambayo inalipwa kwa mwangalizi wa ghala, kwamba hii sasa tunaiondoa. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba sasa vinatolewa ile ili sasa gharama zile ziingiwe na mtu anayekuja kuhifadhi.
Wabunge wengine wakichangia bajeti kuu ya serikali na hali ya uchumi nchini wameisihi serikali asilimia 40 iliyotengwa kwa ajili ya maendeleo iwafikie wananchi.
Ingependeza sana tuseme tutajenga vituo vingapi, na kwenye kila halmashauri ijue tutaipa vituo vingapi ambavyo mwisho wa siku tutafahamu tunao wajibu kwenye kila halmashauri kujenga vituo vitano, kujenga zahanati tatu na kadha wa kadha.
Serikali hii ya awamu ya tano ina nafasi kubwa ya kubadilisha maisha ya Watanzania na kuwajengea imani tena, ambao tunatambua karibia watu milioni 10 wanaishi katika hali ya umaskini.
Asilimia kubwa nzuri imeenda kulenga katika kuboresha au kuweka misingi ya kuboresha maisha ya Tanzania.
Mapema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alijibu maswali ya papo kwa papo, ambapo miongoni mwa masuala aliyoyatolea majibu ni kuwasihi wabunge kwa nafasi zao kushiriki kikamilifu katika suala la ulinzi na usalama wa nchi kwa kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama ili viweze kuchukua hatua. Nikiripoti kutoka Dodoma, naitwa Grace Kingalame wa TBC.